Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya Young Africans bado wapo katika mchakato wa kuhakikisha wanafuzu kuelekea katika hatua ya makundi, na pia ninayo taarifa kuhusiana na Jean Baleke. Je, tayari anaruhusiwa kucheza katika kikosi cha klabu ya Young Africans? Na ninayo taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na klabu ya Young Africans juu ya Yusufu Kagoma, sakata lake, lakini pia ujio ama urejeo wa Faisal Toto ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Je, taarifa hizi zina ukweli ndani yake kwamba dirisha dogo anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African? Lakini taarifa kuhusiana na Freddy Funga Funga ama Freddy Michael, mchezaji wa zamani wa klabu ya hapa nazungumzia ya Simba Sport Club, kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Je, taarifa hizo kuna ukweli? Basi majibu yote yako hapa kabisa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo, neno jekundu, neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kutuchagua kwa kupatia ama kwa kuhabarisha taarifa zote kemkem ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Bana, tuendelee na story yetu kama ambavyo nilivyoweza kukuarifu kwamba nina taarifa njema kabisa kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini kabla hatujaendelea, kuna taarifa hapa kuhusiana na mchezaji Lameck Lawi. Unafahamu kwamba Simba Sport Club walikuwa na msakata lao na Lameck Lawi na hatimaye imeweza kutoka maridhiano ambao wameweza kufikia huku sasa hivi tukiona sakata la Kagoma, Lameck Lawi yenyewe limeweza kumalizika hivi, na huku kidaiwa ya kwamba pengine Januari katika dirisha dogo huenda akatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa mujibu wa taarifa ambavyo inaeleza. Baada ya sintofahamu ya muda mrefu kuhusiana na usajili wa mchezaji Lameck Lawi, imeamuliwa nyota huyo ataitumikia timu yake ya zamani ya Coastal Union. Imefahamika Lawi ambaye alikuwa anagombewa na Simba na Coastal Union sasa ataonekana uwanjani Septemba 13 mwaka huu wakati wagosi wa Kaya watakapoivaa Mashujaa FC. Ofisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri amesema baada ya mazungumzo na Simba hatimaye wamefikia mwafaka wa mchezaji huyo kusalia kwao, hivyo tayari wamefunga rasmi sakata hilo. Suala la Lawi limekuwa na maslahi mengi sana, lakini majibu yake yatapatikana Septemba 13 mwaka huu tutakapomtumia katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa FC. Hapo tutakuwa tumejibu kila kitu tulichoulizwa, ili jambo limeshamalizika. Huyu kwa sasa ni mchezaji halali wa Coastal Union. Lakini wakati nikikusomea taarifa hiyo, taarifa nyingine inadaiwa kwamba mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga katika dirisha dogo la usajili si mwingine ni Fred Michael ambaye kwa sasa yupo Tanzania na ameonekana akiwa pamoja na wachezaji wa kikosi cha klabu ya Young Africans katika maeneo mbalimbali ya kufanyia mazoezi hususan bichi, gym. Pia ameonekana akifanya mazoezi na wachezaji wa Yanga kama akina Pacome, alionekana yuko akina Tola Yao Kouassi, Djigui Diarra, pamoja na kina Prince Dube wakiweza kuenjoy maisha wakiwa kambini ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Alipohojiwa na chombo kimoja cha habari hapa nchini, alisema Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kutaka huduma wakati akiwa Green Eagle kabla ya Simba kupindua meza. Mimi ni mchezaji huru kwa sasa, nipo tayari kuitumikia klabu yoyote itakayonihitaji, ila iwe na program nzuri ya kunifanya nizidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kidaiwa ya kwamba pengine mwamba huyo anakwenda kulitundika daruga pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans mara baada ya sintofahamu kuweza kutokea na kuweza kuondoshwa dakika za jioni pengine kwenye kikosi hicho. Simba watapokonywa alama kisa Kagoma. Unaona bana. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji leo asubuhi imesikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusuf Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu hiyo. Yanga wao wamethibitisha kuwa hawajamsamehe Kagoma na wanataka haki ifuatwe. Pia Yanga wanashinikiza Simba wapokonywe alama 6 za ligi kuu ambazo walizozipata baada ya kumtumia mchezaji batili ambaye ni Kagoma katika mechi ya Tabora pamoja na Fountain Gate, ambayo zote zinaelezwa kwamba ni sababu ya hawa klabu ya Young Africans kuweza kukasilishwa na sakata la Kagoma mbele ya kamati, ambapo inaelezwa kama nilivyokuambia kwamba pengine mchezaji huyu ambaye alipelekwa kwamba kwenye kamati ya hadhi za wachezaji, nyaraka zote zile ambazo zimeweza kuonekana zimewasilishwa mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF. Hizo ndo nyaraka muhimu ambazo za kuamua mgogoro huo. Hivyo ni kweli Singida Fountain Gate walifanya biashara kweli na Kagoma na alisaini Yanga. Kwa nini Yusuf Kagoma hataki kucheza Yanga? Baada ya kusaini ni kwamba pengine dili ambalo alikula ama mkwanja ambao aliupata pale ndani ya kikosi cha hapa nazungumzia kikosi cha klabu ya Simba, ndio inaelezwa kwamba huo mkwanja ambao aliweza kuupata ndio mpaka sasa ambao pengine unazidi kuweza kumfanya Kagoma aendelee kusalia na kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba Kagoma pengine sasa aliona pengine ni ngumu kuweza kuacha pesa ambayo ni pesa ambayo pengine ilikuwa ni ndefu kwa upande wake, lakini inaelezwa kwamba Yusuf Kagoma yeye anachopaswa kuweza kukifanya kwa sasa ni kuwaomba radhi klabu ya Young Africans, kwa mujibu wa alichokisema Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, akisema ya kwamba Yusuf Kagoma ili aweze kusamehewa ndani ya kikosi hicho na aweze kupewa ruhusa ya kuweza kuitumikia klabu yake hiyo ambayo ni Simba Sport Club, anapaswa kuwaweza kuwaomba radhi hapa viongozi wa klabu ya Yanga kwa kuandika barua, na kisha akimaliza hapo Yanga watakuwa razi naye kuendelea kuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Hiyo taarifa sijaitoa mimi, ameisema Ali Kamwe Shaban leo hii alipokuwa akiweza kuzungumza pamoja na waandishi, akasema ya kwamba haiwezekani kwa sasa mchezaji huyo akaweza kucheza bila kuweza kutuomba radhi kama sisi Young Africans kwa kile ambacho ameweza kukifanya Yusufu Kagoma ndani ya kikosi hicho, ambapo inaelezwa kwamba maneno ambayo yaliweza kutolewa pengine kuikashifu klabu ya Young Africans ndio sababu ya kuweza kuona kwamba mchezaji huyu anapaswa kuweza kuwaomba radhi kwa kitendo cha yeye kuweza kusaini kandarasi na klabu ya Yanga, mwisho wa siku akaenda zake ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo wanaona kama kuna namna ambavyo pengine walikosewa heshima kwenye sakata hilo, hivyo basi wanaomba heshima iweze kutumika. Lakini maoni ya wadau wanasema ya kwamba ugumu gani sasa? Je, alicheza bila kusajiliwa kwenye mfumo na kibali kilipatikanaje cha kucheza timu nyingine ikiwa bado utaratibu haujafuatwa? Unaona bana, hayo maneno Ahmed Ally kaanza kuongea leo, mbona Yalawi kaongea na Simba wamerizia akacheza Coast. Yanga wanataka Simba hapo kwenye point ili wao wawe juu, maana wameanza na ushindi mwembamba tofauti na msimu uliopita wa goli 5. Anaitwa Saleh Ngila. Kwa hiyo utoporo wamechukua Andambwile bure. Unaona bana, anaitwa Rizwan Kweka. Sio shida zetu, Kagoma tunaye kila mechi atacheza. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Anaitwa Bonaventure Rutaga. Unaona bana, utopolo wanahanya hanya uoga kilomia. Anaitwa Naifati Muhammad. Wamchukue tu, kwani uliona wapi Simba mnyama anakwama? Anaitwa Fongo Ngalawan. Unaona bana, kwa hiyo sheria hakuna ama kinafanyika, wasitoe hukumu, acheni kuongwa Yanga, wanatakiwa wadai klabu sio mchezaji. Mkataba wa awali hautambuliki. Anaitwa Juma Bori. Unaona bana. Sijaelewa kwamba Ahmed Ally kauponza. Anaitwa Pasco Marumi.
Kwani unaona bana, akiweza kuzungumzia hicho. Bana, maoni ya mashabiki ni kwamba wanashangazwa na hichi kinachoendelea, ila pia nawe una nafasi ya kuweka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Niandikia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania, na acha maoni yako juu ya sakata hili la Kagoma. Wewe unadhani nini kifanyike?